Tumejifunza mambo mengi. Kama alivyosema Afande Kamishna Sabas, mambo tuliyojifunza yametusaidia kuhama kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kujifunza ni jambo moja, lakini kutendea kazi uliojifunza ni jambo la pili. Furaha ya ndugu zetu wawezeshaji wa semina hii IPRT pamoja na Daystar na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine wamefanikisha jambo hili, furaha yao itakuwa ni kuona yale waliotufundisha yanafanyiwa kazi. Na kama alivyosema dada Liz kwenye mada yake fupi iliyopita, lengo la hii taasisi ni kuona kunafanyika transformation ndani ya jamii, transformation ambayo inaipeleka jamii katika kuelewana. Na sisi tunajua tukifikia hapo, adhima yetu ya kulinda usalama wa raia na mali zetu tutakuwa tumeshaifikia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya yanatupeleka huko kwenye kulinda usalama wa raia na mali zao. Na kwa sababu yanatupeleka huko kwenye kulinda usalama wa raia na mali zao, wito wangu kwa washiriki wote wa semina ni kuhakikisha kwamba mafunzo haya tunayafanyia kazi. Mafunzo haya tunayaweka kwenye matendo. Tumepata bahati ya kupitishwa kwenye hii semina na wataalamu wabobevu katika maeneo mengi ya uongozi na mawasiliano ya kimkakati. Naamini wengi tumekwisha kuipata hiyo taarifa ya kwamba wenzetu wa Daystar ni miongoni mwa chuo bora barani Afrika katika swala la mawasiliano. Na sisi kwa vyombo vya ulinzi na usalama, naamini inawezekana ni taasisi ya kwanza kupata elimu hiyo. Lengo letu na sisi tunataka tuwe kwenye hiyo chain ya transformation kama taasisi kutoka mahali tulipo, ili tuweze kufikia mahali ambapo jamii inatukusudia, Amiri Jeshi Mkuu anatukusudia na serikali kwa ujumla wanatukusudia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ambayo leo hii unayahitimisha kwetu sisi ni ngazi ya kwanza, level 1, ambayo tumeshayafanya mafunzo kama haya kwa ma OCD kule katika Tanzania Police Staff College Kidatu, na wiki hii tumefanya kwa watumishi waandamizi wa jeshi la polisi, na tunatarajia Oktoba 17 mwaka huu tutakuwa na ma-RPC wote wa Tanzania bara na visiwani kwa wiki moja pale Morogoro, nao watapitia mafunzo kama haya. Lakini isitoshe tumeona kwamba mafunzo haya ambayo ni mojawapo ya kubadilisha taswira ya jeshi la polisi na viongozi kuwapa elimu ya kuboresha jeshi la polisi, lakini tumeona kwamba haitoshi. Tumebaini kwamba ni muhimu vile vile kuwapa kozi maalum kwa waandishi wa habari wa Tanzania ili waliweze kulielewa jeshi la polisi na waweze kuandika inavyostahili masuala yote yanayohusu jeshi la polisi.